Haya bana, tuko na Tajiri Chui bana, kwaje?
Shwari, niambie mzee.
Kama kawa.
Kwema eh?
Fresh.
Fresh, mambo yaendaje?
Safi bwana, kuna time hapa Maka aliniambia kwamba bwana Tajiri Chui atakuwa maeneo ya Sinza, nikasema huyu jamaa lazima tumvamie. Akasema bwana kanunua gari jipya hataki kuliposti. Nikasema sio mambo yake bwana Tajiri Chui. Bwana ni kweli umenunua Range?
Yeah, range yetu mpya ndo kama hii hapo unavyoiona hapa eh? Nikasema ngoja ni share idea na wenzangu na wanangu. Nikamwambia Maka bwana, kama vipi waite wana waje waione, sababu ili dunia iweze kujua kwamba Tajiri Chui kanunua range mpya, lazima niongee na nyie. Nyie ndio mnapeleka taarifa bwana. Eh bwana.
Na hii Range how cost ni imekucost wewe?
Mimi bwana, so, kwa sababu siangaliagi sana hela, nimelipa kama huyu unajua ni Mjerumani eh? Nimelipa milioni 300.
0 kilometer.
Yeah, 0 kilomita 300.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine tutasema Tajiri Chui mbona ananunua gari expensive wakati South Africa kuna ma Range inasemekana mpaka milioni 70, imezidi sana milioni 125 hivi.
Mimi bwana siku zote huwa sinunuagi kitu used. Mimi napendaga 0 kilomita. Sio, umeelewa? Hata hiyo unayoona hiyo nyeupe nyingine ile ambayo zilikuwa zinafuatana hizo nyuma, na yenyewe nilinunua 0 kilomita pia.
Acha bwana Tajiri Chui.
Lakini sasa hivi nimeigawa, nimewapa ndugu zangu hao wanaofanya kazi nao, basi nao wanatembelea, bodyguard anatembelea hiyo gari.
Tajiri Chui, watu wanasema kwa mtindo huo kuna watu wanashindana nao maybe akina Chief Godlove, akina Pemba Boy huko. Ni kweli unashindana nao, unaamua kuonesha jeuri kwamba mimi nina pesa hivi sasa?
Kwanza majina yenyewe mageni. Unajua bwana, hapa Tanzania hakuna kijana ambaye anaweza kushindana naye kipesa. Yaani mimi sio nisishindanishe na Mo Dewji au Bakhresa. Hao ndio watu ambao naweza kushindana nao. Lakini hao wengine hawa sijui nani nani umesema majina yao magumu kidogo.
Chief Godlove.
Watoto wadogo hao bwana. Hao hata mabodyguard wangu hao wawili hawafikii kwanza kwa hela. Hao ndio wanaweza kushindana nao. Lakini kuwashindanisha na mimi hiyo sio kweli. Sio kweli mzee. Unajua mimi kwa sasa hivi nimeacha kutumia pesa za Tanzania. Kwa sababu anatembea dola sasa hivi.
Acha bwana.
Sasa hivi madola tu, yaani za Tanzania zinakuwa chache kidogo. Alafu dola ndo nyingi, dola ndo nyingi mwanangu.
Acha bwana Tajiri Chui.
Mimi nachokuambia mzee wangu.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba wewe una kisima cha pesa kama Arabu alivyokuwa na kisima cha mafuta.
Oh, kwamba kisima cha pesa. Pesa bwana, unajua ya sasa zamani na sasa hivi ni tofauti, umeelewa? Mi pesa ninayo nyingi. Unajua kuna pesa inakaa benki, kuna pesa ambazo ziko ndani kwangu tu. Yaani zinakaa tu ndani kwangu. Na kuna pesa ambazo zipo tu kwenye gari huku ukiingia unakutana nazo. Pia bado kuna pesa ambazo ziko mfukoni. Unaona hizo shika mkononi hizi? Hizi ni pesa ambazo zinakaa mkononi. Pia ila pia kwenye mfuko huko ukiangalia kuna pesa zinakaa tena mfukoni huko ukiangalia huko. Umeona huko? Yaani zimekunjana kunjana za Tanzania.
Bwana hizi note ndogo ndogo umezikunja hizi.
Si Yaani ndio maana nakwambiaje?
Au una matumizi yake?
Zipo tu kwenye suruali, mtu anayefuafua suruali huko anakutana nazo hizo.
Bwana bodyguard ananizuia hapa, anasema kidogo unywe juisi kota kauka.
Okay, sawa.
Hey.
Haya.
Bwana, gari imechafuliwa hiyo ndugu yangu.
Bwana.
Haya.
Hakuna mwenye tishu hapo labda?
Kilomita.
Oya, mwenye tishu nani hapa na tishu? Oya, tunaomba tishu.
Nani nipigie, nani nipigie?
Chukua tishu tajiri.
Tajiri.
Hii range mzee haifutwi na tissue. Hii unafuta na pesa.
Hii bwana hii.
Unaweza ukafuta na dola hizi, unafuta hivi, umeelewa? Umeona bwana? Alafu hii ni range bwana. Uwezo ukafuta na tissue. Hii ni Mjerumani. Sio Mchina wala sio. Huyu Mjerumani mwanangu, 0 kilomita. Kwa hiyo lazima ufute na pesa. Si umeelewa?
Kabisa.
Mimi huwa nafuta na pesa bwana.
Okay, sawa.
Nafuta na pesa. Na ndio maana natembea na dola. Kwa hiyo hizi dola maana yake ni kwa ajili ya kufutia range. Umeelewa? Hizi dola ni kwa ajili ya kufutia range.
Okay.
Kwa hiyo wanangu, nimependa leo ni share idea na nyie mje kushuhudia range mpya hapa kama mnavyoiona. Ishafika Tajiri Chui, plate number zimeshakaa kila sehemu. Hizi plate number nalipia pesa nyingi sana wana.
Kama shilingi ngapi hivi?
Hizi nalipia milioni 10 kwa mwaka. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo kila mwaka ni shilingi ngapi? Na hizi gari ambazo ziko na majina yangu ziko gari kama 4 hivi. Piga mahesabu. Yaani malipo ya gari tu unakuta ni mtaji wa mtu tayari hapo. Umeelewa?
Ya, Tajiri Chui kama alivyosema kwamba unataka kushare idea na vijana wenzio.
Ndio.
Labda kuna vijana wana dream pia kuja kumiliki gari la namna hii kama wewe, au wana dream kuja kumiliki gari la kwanza uliokuwa umemiliki wewe ile nyeupe.
Yes.
Kipi ambacho unaweza kuwashauri vijana ili waweze kufikia juhudi ya kumiliki kitu cha namna hii?
Bwana, ili ndoto ziweze kutimia unatakiwa uwe mtu wa kupambana sana. Umeelewa? Unapokuwa mpambanaji sana, unajituma, unafanya hiki, unafanya kile, ukifeli unaendelea tena, ukianguka unaamka, au sio? Lazima ndoto zako zitimie. Lakini ukiwa ni kama ni mtu ambaye ukikutana na mtu akukatia tamaa kidogo, au ni mtu ambao ni muoga muoga, kuogopa sana mawazo ya watu, Kufanikiwa kwako itakuwa kugumu sana.
Kuna labda kuna mtu ambaye anadhani Tajiri Chui ni kijana ambaye amezaliwa katika familia ya kimaskini. Je, umewahi kupitia changamoto huko nyuma au wewe kweli ni mtoto ambaye umezaliwa katika familia ambayo iko vizuri kipesa?
Bro, mimi sio familia ya kimaskini tu, nilikuwa nalala Ubungo stendi pale. Nilikuwa nalala Ubungo pale stendi miaka kama mitatu mbele nyuma hapo, sawa? Nilikuwa nalala stendi, nimeosha sana magari mabasi ya mkoani yale, sawa? Nimeosha sana yale mabasi, sawa? Unaosha mwanangu, ukishaosha magari, hata sehemu ya kulala huna mwanangu. Unaenda kulala pale kwenye jengo la abiria, unaamsha saa 10 umeshaamshwa tayari. Unaenda kusafisha tena gari kutoka makopo mule kwenye gari. Ile 200 yenyewe ya kulipia kuingia chooni ile ilikuwa shida mwanangu. Yaani unafanya kuibia ibia, huna hata ile 200 ya kwenda chooni, sawa? Tumekunywa sana maji ya chooni yale, ya chooni yale. Unafungua bomba la choo, unajaza maji kwenye kopo, unakunywa kwa sababu huna hata ile shilingi 100. Kulikuwa na maji ya kandolo. Kwa hata ile maji 100 ile ya kununua maji ya kandolo ilikuwa hamna mwanangu.
Okay.
Sawa, lakini tumepambana, nimepambana mpaka kufikia hatua kama hii.
Kuna kijana ambaye labda anaweza kuhusisha mali zako na nguvu za kishirikina. Unaweza kumwambia nini? Labda anaweza kusema Tajiri Chui ni Freemason, labda Tajiri Chui pesa zake kazipata kwa waganga wa kienyeji. Nadhani huyo unaweza kumpa majibu gani?
Huyo naye siwezi kumlaumu. Unajua sababu hili swali sio geni. Hata watu ambao wananizunguka na waishi nao. Kuna watu wengi ambao kipindi hicho na haso mimi walikuwa na maisha mazuri tayari. Mimi kabla sijafanikiwa wao walikuwa na enjoy tayari, wana pesa tayari. Sasa wamekuja wameshangaa sasa hivi kuniona mimi ninamiliki pesa kwa kipindi kama hicho kifupi. Umeelewa vizuri? Na nimewadhidi pia ambapo wao walitangulia mjini na walitangulia kutafuta pesa ujue. Kwa hilo jina nimelizoea. Kishirikina, mali za kishetani, mali za nini ni kawaida, ila pia unajua ili uweze kufanikiwa unatakiwa, sababu unajua mjini bwana kuna mambo mengi, unachuma ulete, unaweza ukafanya biashara sana afu mambo yako yasiende kama unavyotaka wewe.
Okay.
Lazima pia wataalamu watafuta, wahenga ni wahenga tu mzee wangu. Yep.
Okay, speak about familia labda. Kumiliki kwako pesa nyingi hivi tena kwa ghafla hakuja kuleteaga labda vita kwenye familia? Yawezekana watu wako wa karibu wakakataa misaada yako kwa kuhisi kwamba pesa zako sio za njia iliyo salama. Aidha hujawahi kumsaidia mtu akakataa msaada wako kwa kuhofia labda anaweza akapatwa na kitu chochote kibaya baada ya msaada wako.
Bwana, story iliyoanzia kusambaa kabisa kijijini kwetu au mkoani kwetu ni Freemasons. Kwanza wazazi waliposikiaga mimi niko Freemason mwanangu, hata simu zangu walikuwa hawapokei. Sio, umeelewa? Ndio story ya kwanza kuingia kule, bwana mwenenu atakuja waue wazazi, sasa atafanyaje, umeelewa? Kwa walikuwa wazazi hata ukitaka kuwatumia kuwaunganisha ile vocha tu watumie bwana nakutumia shilingi 2000 hapo unganishe salio. Hataki, umeelewa? Kwa hizo story kama hizo nimepambana nazo sana kwenye familia yangu kuwaweka sawa wazazi ili waweze kuelewa pia kama mambo sio mambo mabaya pia. Cha unaposikia story kama hizi, mtu yeyote anapofanikiwa lazima uitwe mchawi, Freemason, nani. Kwa hiyo nilipata shida kidogo kuwaelekeza wazazi ili waweze kunielewa. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, sasa hivi wazazi hawasumbui, washaelewa nini maana utafutaji. Basi hawasumbui tena, tunaishi nao vizuri.
Sometimes tunaona vijana wengi ambao wana mafanikio zaidi mjini ambao wametokea vijijini wamekuwa na tabia za kusahau maisha waliopitia nyuma. Kijana anaweza kuwa anamiliki pesa nyingi sana mjini, lakini familia yake huko ndani, huko nyumbani tulikotoka wanakufa njaa. Vipi kwa upande wako Tajiri Chui? Nyumbani umejenga, umejengea wazazi au inakuwaje?
Mimi bwana, cha kwanza kabisa wazazi wangu walivyonielewa kwamba mali zangu ziko hivi na hivi, nilivyoelekeza wakaelewa, umeelewa vizuri. Sawa, hatukatai labda ni za Freemasons, lakini walielewa. Walivyonielewa nikaanza na kuwajengea. Nilianza kujenga nyumba kwanza. Najenga nyumba ya kuishi, nikawanunulia magari, kaweka mazingira mazuri. Palikuwa hapana umeme, walikuwa wanalala kwenye nyumba za nyasi bwana. Ushakulala kwenye nyumba ya nyasi wewe? Unaijua nyumba ya nyasi? Yes, walikuwa wanalala nyumba ya nyasi, tukafumua, tukatoa hizo nyasi, tukaweka safi, tukaweka msauzi, wanaishi vizuri. Hata TV walikuwa haijui ujue. Mimi kijijini kwetu mwanangu walikuwa hata TV nyumbani kwetu hawaijui. Watoto wakiona TV kwanza, yani ilikuwa hivi. TV kwanza, kuangalia TV ni kwa mwenyekiti au kwa mwalimu. Ndo tunaiona TV kijijini kwetu. Lakini sasa hivi basi nashukuru Mungu, majirani wanakuja kwetu pia kuja kuangalia TV. Yeah.
La mwisho, Tajiri Chui anaendaga kanisani kusali?
Mimi ni Muislamu, lakini pia sio Uislamu tu, mimi naamini kila dini. Mimi naweza nikaenda kanisani nikatoa sadaka, nikaenda msikitini nikatoa sadaka. Yaani dhehebu lolote ile. Kwa hiyo mimi na imani zote, sina imani ya dhehebu moja. Imani zote ninazo.
Umeelewa? Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana Tajiri Chui, basi ungeingia katika mkoko ni tuone namna unavyovimba.
Tuone.
Au piga goma lako le.
Okay.
Yaani wewe.
Yani mitungi wazee.
Yeah.
Ndo hapa lenji ndo ya. Hii ndo lenji.
Oya.
Unaona lenji liko ndani huko bwana.